Tunaanzia jijini Dar es Salaam. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amesema tunakwenda kukwamua mchakato wa katiba mpya. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan akizungumza katika mkutano na viongozi wa vyama vya siasa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amesema serikali imeamua kuendelea na mchakato wa katiba mpya na tayari mapendekezo mengi yametolewa, mambo mengi yamebadilika, hivyo kuna haja ya mchakato kuendana na hali halisi ya sasa. Akiendelea kuongea, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amesema katiba ni ya Watanzania, sio ya vyama vya siasa, na hivyo itaundwa kamati ya watu kutoka maeneo mbalimbali kushauri kuhusu mchakato huo na itafanya kazi zake kwa maendeleo itakayopewa. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametoa kauli, tunakwenda kukwamua mchakato wa katiba mpya. Akizungumza katika mkutano wa viongozi vya siasa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amesema serikali imeamua kuendelea na mchakato wa katiba mpya na tayari mapendekezo mengi yametolewa, mambo mengi yamebadilika, hivyo kuna haja ya mchakato kuendelea na kwenda hali halisi ya siasa ya sasa. Na katika swala za tafiti, kunywa maji mengi kunapunguza hatari ya kuugua na kufa kwa mapema. Utafiti wa maabara ya tiba kurekebisha moyo wa mishipa katika taasisi ya afya ya taifa NIH ya Marekani umeonyesha unywaji maji mengi ya kutosha unaepusha magonjwa sugu na kuzeeka kwa haraka. Chapisho jipya la Biomedicine katika uchunguzi uliofanywa kwa watu 1122 umeonyesha kiwango kikubwa cha chumvi kwenye damu ya watu wasiokunywa maji mengi ya kutosha husababisha binadamu kupunguza hadi miaka 15 ya kuishi. Wataalamu wa afya wanashauri wanawake kunywa lita 2.7 maji kila siku na wanaume wanywe lita 3.7. Pendekezo hili linajumuisha vinywaji vyote vya vyakula vyenye maji mengi ikiwemo matunda, mboga mboga na supu. Ni taarifa ya utafiti wa kunywa maji mengi kunapunguza hatari ya kuugua na kufa kwa mapema. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, huweza kubonyeza huwe na habari hizi ya kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.